The nominee for the CEC Agriculture, Livestock, Fisheries and Cooperative Development. Upande wangu kulingana na hii interview yenye nimetoka saa hizi vetting, I think this was very fair. I believe kuna maswali nimeulizwa pale kadhaa ambao naamini ni ya maana kwa kaunti yetu ya Kakamega. Na kuhusu swala la food security la Kakamega County, nikiangalia vizuri kwa kweli ni kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo tuna import, na mimi kama nominee ambapo naona kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kufanya kama Kakamega, kwa sababu tuna mashamba na mashamba yenyewe pia yako na rutuba, ambapo naamini pia watu wa Kakamega ni watu ambao ni wale ambao wana watu wafanya kazi kwa bidii. Naamini wakipewa mwelekeo unaofaa, na naamini kwa sababu gavana wetu Fernandes Barasa ni baadhi ya vitu ambavyo kwa manifesto yake aliweka mambo ya food security kipao mbele, na mimi naamini kuwa kwa sababu ya hiyo hali watu wa Kakamega upande wa chakula na pia kupata uzalishaji wa chakula cha kutosha, na pia ambapo pia tunaweza pia ku export is one of the things naona kuwa tunaweza, kwa sababu pia climate iko sawa, na naamini kuwa with the right leadership inaweza tendeka. Ya, naamini kuwa kwa sababu ya venye umeuliza kuwa au maofisa ambao wa the extension officers hatuna wa kutosha ama hawapo wa kutosha. Naona kuna njia ambazo naamini tunaweza kuzitumia pia bado kufikia wale watu, kwa sababu of course nitaangalia pia nione kama naweza ongezea au maofisa wenye pia wanaweza saidia wakulima upande wa kuwaelimisha na pia kuwaelekeza upande wa kilimo cha kisasa. So kwa hivyo mi naona pia kufanya kazi na private sector itatusaidia, kwa sababu kuna wale ambao tayari wanafanya. Kwa example hapa kama Kakamega tuna the One Acre Fund ambao wako na opportunity mpaka to them, wako na watu ambao wanafanya mpaka kule mashinani. So mi naangalia kama county njia moja ambapo tutaangalia kama tuna ulemavu upande fulani ambapo hatuna vifaa ama hatuna knowledge ya kufanya hiyo kazi, tutatumia hao wengine ambao pia wanafanya. So we'll try our best, na ikiwezekana pia watu wangetaka motivation na kuona kuwa ukulima sio kwa sababu unalima kwa sababu wewe haujiwezi. Tunataka kuhakikisha watu wetu itoke kwa akili kuwa ukulima ni kitu ambacho pia cha maana kwa maisha yao, na pia wanaweza pata ajira kutoka kwa hiyo njia. Jinsi unavyosema tu, kuna si hicho kiwanda peke yake, kuna baadhi ya stimulus ambazo ziliwekwa pia ambazo ziko kwa kaunti mzima, ambapo hata hivi kiwanda cha fisheries, mi naona pia kuna opportunity, kwa sababu ni vitu ambavyo ningependa nikiingia ofisi, ni baadhi ya vitu ningependa nijue vimefika wapi na njia gani ambapo ikiwezekana na gavana wetu pia naamini kuwa tutashikana pamoja tuhakikishe viwanda ambavyo vilianzishwa na vyenye pengine vimeanguka, ni njia gani ambayo tunaweza kuvisimamisha. Ukiangalia hata Mumias Sugar for example imeanza, na ukiangalia vizuri utapata kuwa wakulima wengi waliacha kulima miwa kwa njia moja nyingine. Hata miwa pengine hata tunaongea saizi haitoki within Kakamega County, utapata lazima pia tunatoa hii miwa huko nje. So ni baadhi ya vitu ambazo tutakaa tuangalie strategically kama county, ni njia gani ambavyo viwanda vyetu vinaweza pata raw material kutoka hapa, na pia ikiwezekana wale ambao wamekuwa wakifanya, jinsi ambavyo tunaweza wapatia njia wapate ajira na waone maana ya kulima, kama ni ukulima wa miwa, kama ni ukulima wa samaki na aina yote ile ambayo itafanyika, tuone jinsi ambavyo tutawatia moyo wafanye kazi. Asante, kwa sababu as it is now, kwa sababu ya hayo mahindi ambao especially yenye inatoka upande wa north, kuna hiyo mambo ya storage, but I think we can go beyond that. Kuwa hayo mahindi tunaweza kufanya value addition. Kama kwa mfano tunaweza kuwa na factory yenye kuwa baada ya kustore na wanaweza nunua na kununuliwa, sasa inaweza kuwa packaged. Hii mahindi yenye tunapata kwa maduka, kama kwa mfano kuna hizo area ambazo tayari kuna hizo machine. So I'm hoping as a CEC this will be an opportunity kuona watu wa north hata hiyo mahindi yenye wanapanda, we can really get a market for them, not only direct consumption, but I'm hoping that that maize can be packaged, can be processed and probably even to more products. Kulingana na hiyo naona poa kunaweza pata animal feeds pia kutokana from the same. So in other words, tunaangalia hiyo as a value chain. Tuangalie watu wa pale north upande wao because they do so well with maize. So in other words, mimi kama hopefully nikichaguliwa CEC, naamini kuwa ni baadhi ya vitu ambazo nitaweka mikakati, kwa sababu sasa kama ni mahindi, look at the value chain from the planting to the end up to the market. Alafu upande wa miwa kwa mfano, kuna ile mambo ya the soil itself, mchanga lazima pia tuangalie, kwa sababu there's a lot of changes and you remember all of us kuna hii issue ya climate change, vitu vimebadilika. So tutaangalia even this crop ya sugarcane, we learn to look at it more critical kuliko kusema tu tunapanda miwa for the sake of it. Must make profit and the farmer must get the returns.
So definitely kuna vitu ambazo lazima mimi kama CEC nitaangalia ndani zaidi, nione the profitability, na pia I'm looking at also alternative farming, as opposed to dying with one crop, pengine hata itupatie profit. We use so much inputs or a lot of expenditures, at the end of it all we make very little.